Naamua namchukulia Follow na mke wake, kwa sababu yeye ndiye alinichukulia mume wangu. Sasa mume wangu akikufa itaendeka aje?
Utakwenda kukiwasha ama utafanyaje?
Kwanza cha kwanza, ule sio mtoto, ana akili zake timamu, yeye anaeneza. Kwanza alishakuwa mtu mzima, alishakuwa na watoto. Sasa mimi siwezi nikaenda kumchukua, yeye mwenyewe atajileta.
Yes, niite Simon aka Mtumbari woni wananita Skanda Score 277 na hii ni BK TV. Ndugu mtazamaji, subscribe ili kuishi kijanja nasi kabisa. E bwana, unajua nini? Baada ya kutoka kwa Follow, leo nimeamua nimtembelee mke wa Chawa ambaye ni Casco Boy ili tuweze kujua kile ambacho Casco Boy alikiongea ile jana ni kweli. E bwana, naomba tu ni follow kama ndani ya dakika chache tu niko na nani? Na Divine Queen. Yes, mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Wali gani kwanza mambo ya hapa nyumbani ni mazingira yamekaaje?
Mazingira kisi mnajua ndo kisi yako.
Kweli eh?
Ndio.
Hivi nakuona una ujauzito miezi mingapi sasa hivi?
Jamani, mbona kuna niulizia maswali ya ujauzito au naweza nikauliziwa na bwanangu? Sasa hiyo maswali mwa anawahusu?
Natamani kujua
Ujue nini? Nadhani hivi haviwahusu tu. Mtu mfuatilie mambo yenu yenyewe aliwaleta.
Na baada ya yeye mama wake kama misezi wake
Mimi najisikia vibaya tu.
kweli.
Ndio.
Na mfano akaja mtu mwingine akasema kwamba hivi Chawa amehamia kule, mimi nataka na mimi nihamie hapa, na mimi niwe chawa wako. Upo tayari kuweza kumkaribisha huyo mtu?
Hicho hakiwezekani. Kwa sababu bwanangu hata kama kwa alishahamia kule ajaniacha mimi, najua hatarudia.
Umefurahi tendo la mume wako alivyofanya kwenda kwa Follow, kuhamia kwa Follow kwa mlezi?
Siwezi nikafurahia hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu cha kwanza, hivi mimi ndo nitakuwa naenda kujiuzia sabuni, kujiuzia kila kitu. Sasa nikiumwa usiku kwanza vitaendekaje?
Wewe ukiumwa usiku. Hiyo yeye mwenyewe ameshasema kwamba yani wewe ujigomee, unaona, ujibebe, na kuna mdogo wake ambaye amemwacha huku. Ndio maana nimekuuliza swali, ikitokea mtu akaja kusimama kama chawa hapa kwako, eti na mimi nimeamua kuhamia hapa kwa sababu yale matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza usiku kama na hayo nini, akawa ni mtu wa kwanza kabisa kukusaidia, ushaona, na vitu kama na hivyo. So ni kitu gani sasa ambacho wewe unachokiona kilimpelekea sana mume wako kuweza kuhamia kule?
Ni juu tu ya ule mtoto. Kuna kingine.
Na nilikuwa muda mrefu sana baada ya Follow kuweza kuoa, mume wako aliweza kujitenga naye. Ushaona? Alijitenga naye, na lakini cha ajabu baada ya Follow kujifungua amerudi tena kule na kusema kwamba yeye ameamua moja kwa moja kuanza kazi zake rasmi. Ushaona? Hilo swala mlikubaliana aanze tena kazi ya uchawa ama la?
Na hajaniulizia hata kimoja, mimi sijui vyake. Yaani mimi sijui. Alianza mimi sijui hata kimoja. Kuhamia kwa Follow sijui hata kimoja. Yeye alitoka tu hapa kunyumba akunilaga kuniambia hata kimoja. Sasa mimi nitajua nini? Sijamkubalia hata kimoja. Sijamkubalia aenda kaishi kwa Follow, sijamkubalia aenda akuwe mlezi wa Follow. Na hivyo vya kurudia tena kwa chawa, hivyo vyote akuniuliza hayo mambo, mimi siyajui.
Na ni hatua zipi ambazo utaweza kuzichukua kama mke wake?
Mimi tu nitaikaa kunyumba nivumilie. Sasa mimi nitafanya nini?
Uvumilie.
Ndio.
Kwa nini usipeleke haya maswala kwa vyombo vya sheria waingilie kati?
Akiwezekani. Sio kila kitu chenye kinatokea mnyumba uende ukipeleke nje. Kila mtu aenda anajua tangazo, kila mtu aenda anajua chenye kilifanyikiwa mnyumba. Hapana. Hilo la kuaga siri la mke na mume.
Sio kwamba utafanya ni matangazo. Wewe unaenda kwenye vyombo vya sheria ili wakusaidie mume wako apate kurudi wapi? Nyumbani. Maana hili swala la yeye kuishi kule na wewe unaishi huku, Ni jambo ambalo alikai vizuri, hata mwenyewe silipendi, ushaona? Na wewe imagine wewe ni mjamzito, linaweza likatokea jambo kwa mjamzito usiku, inabidi wewe nani mme wako awepo pale. Ndio maana nasema wewe, kwa nini usichukue hatua ya kwenda kwenye vyombo vya sheria ili wakuletee mme wako hapa? Hiyo hatua kwa nini usichukue?
Hakiwezekani kwa sababu yeye alishaamua, siwezi nikamwita au nimlazimishe kama yeye hajapenda. Lakini yeye mwenyewe akipenda atakuya, anajua kama mke wake yeye ni mjamzito. Yeye mwenyewe akipenda atakuya. Kama hajapenda atajijua. Lazima anamchukulia Follow na mke wake. Kwa sababu yeye ndiye alinichukulia mume wangu. Sasa mume wangu akikufa itaendeka aje?
Unamwambiaje Follow na mke wake kwa tendo la kukuchukulia mume wako?
Cha kwanza kama tulikuwa tunasalimiana na Follow na mke wake, hivi sitarudiaga tena kuwasemesha. Kwa juu chenye kiko alinichukulia mume wangu hakuniomba hata kitu hata kimoja. Na isitoshe yeye alienda kuwa mtumishi pale kwa ataenda kufula vikama, ataenda kushota maji, yani kila kitu yeye atakuwa anafanya. Ni aibu, yani ni aibu. Ukisikia aibu ni aibu. Sasa hapo mie hatutaelewana hata kidogo. Chenye mnaweza mkajua kuna siku yenye mie nitasirikaga, yani nitasirikaga. Sitakubali hilo mie.
Na baada ya kuweza kuchukua maamuzi ya kukasirika, ni kitu gani ambacho utaamua dhidi ya Follow na mke wake?
Wataona tu, wataona.
Utafika pale, utapatimba pale nyumbani, alafu utaliwasha, utaanzisha vurugu, ama utakwenda kumchukua mume wako kwa kinguvu?
Kwanza cha kwanza, ule sio mtoto, ana akili zake timamu. Yeye anaeneza. Kwanza alishakuwa mtu mzima, alishakuwa na watoto. Sasa mimi siwezi nikaenda kumchukua, yeye mwenyewe atajileta.
Kia mume wako kwa muda huu kwa tendo alilolifanya.
Ajua tu mimi na yeye hatutaelewana tu.
Kweli?
Ndio.
Asante kwa muda wako.
Na mimi pia.
Yes, bwana, unajua nini? Ulikuwa nami muda wote huu, ni Tesemoni aka Mtumbari uone wananiita Skanda Score 277. Bwana, nafikiri ulisikia wewe mwenyewe na masikio yako kile ambacho mke wa Casco Boy Chawa alichokiongea. Ni kwamba hajaridhika na kitendo ambacho Follow na mke wake walichoweza kukifanya, tendo la kumchukua mume wake na kumfanya kwa mfanyakazi wao. Hilo yeye alijamuingia vizuri, na anasema kwamba akiendelea kuishi kule atakiwasha na atakachokifanya watajionea. Bwana, subscribe, like, ku comment ili kuishi kijanja sana na BK TV. Asante.